Wao hawajapata labda kazi ya kufanya mimi. Mbona mimi nimefanya kazi na Vanilla miezi miwili nyuma kama unakumbuka, Only You. Kwa hiyo ikitokea nitafanya nao, na wote na wadogo zangu na uzuri wananipenda na wapenda, hamna shida.
By the way, Barnaba, hongera sana. 2024 pia umekuwa mwaka mzuri kwako, ulikuwa ukigusa kila ngoma tunaondoka, na sasa hivi okay. Kila challenge tukipita uko okay, kila kitu ni okay. Hongera na hilo kwanza brother.
Nashukuru sana.
Sawa. Tu katika memoria za Bibi Titi by the way, pengine ukiwa kama msanii kwa matamasha kama haya kwenye sanaa ambayo yana kumbukizi za watu fulani ambao wameonyesha alama katika taifa letu, kadri zinavyokuwepo, kitu gani kinchi na sanaa tunazitengeneza?
Ni kitu kizuri kumbukizi, lakini tunabaki kwenye historia nzuri ya vizazi vyetu na kwa maana historia ya wazee wetu. Lakini pia hizi mimi naziita ni one of the best corporate show. Hapa tuna waziri wetu wa TAMISEMI ambaye ni Mchengerwa, lakini pia tuna mbunge na viongozi wengi wamehudhuria kwenye tamasha la kihistoria, mzee wetu Dr. Mapana, viongozi mbalimbali. Kwa hiyo ni tamasha la kihistoria, na mimi ni one of the monk artist, nipo tangu ile tamasha linaanzishwa, tangu vikao vyake kutengenezwa wimbo special. Kwa hiyo mimi nina historia na ile tamasha tangu linaanzishwa. La kwanza nika perform, la pili nadhani ni mara tatu na perform. Kwa hiyo there is not something new, lakini I'm really happy kuendelea kuwa kwenye historia nzuri.
Sasa mara baada ya leo kuibuka mijadala kuhusiana na masuala ya albums Baraka Da Prince, nikaona kuna comments zinasema Barnaba aliachiaga album ambayo kila ngoma ilikuwa ni hit song, kila collaboration ilikuwa ni hit song.
Yes.
Labda tupate funzo kwako hapo Barnaba, kwa wasanii wengine, kitu gani cha kuzingatia mpaka wanaamua sasa hili sasa ni album limekamilika?
Album sio kitu chepesi, sio kitu rahisi. Naheshimu mawazo ya mdogo wangu Baraka, ila naheshimu watu waliofanya album na EP. Sipendagi kuwa mkosoaji sana kwa sababu najua hata za album zilivyo. Hoja kila kitu unachokiona sio rahisi. Hata wewe kusimama hapa na mic zako kutuhoja hapa sio jambo rahisi. Aliyebuni hiyo mic logo mpaka akakutafuta wewe presenter usimamie hiyo media. It's not be his. Kwa hiyo lazima let's showing some respect kwa kila mtu anachokifanya, lakini kila mtu ana opinion zake za kujaji, ila mimi naheshimu sana album. Album ni kipimo cha msanii kuwa mkubwa na kutengeneza heshima yake. Eza iwe mbaya, iwe kawaida, iwe naheshimu sana mpaka mtu amfanya album, sio kitu rahisi. Lakini niwapongeze watu wote waliofanya album. Nimeona album ya Rayvanny, nimeona album ya nani mwingine?
Ibra, I mean, no.
EP ya Ibra, Afropiano si.
EP ya Ibra.
Na very good EP.
Zuchu naye tarehe 20.
Zuchu na anatoa tarehe 20 na I'm sure itakuwa one of the best album kwa watu wa kike mwaka huu. Na a lot of artists ambao wametoa Harmonize nimeona pia naye mwaka huu. Kama sikumbuka amerelease album pia. I don't know amerelease au anarelease, lakini zote ni album nzuri na watu they did very good job. Na lazima tufanye. Marioo ametoa album juzi, one of the best album kweli kweli. Nadhani ni album moja album kali kwangu pia sasa hivi ambayo ni nzuri ni ile album ya Marioo, Godson. Kwa hiyo nadhani ni wanastahili pongezi, tuwaunge mkono kwenda mbele kwa sababu sio kazi ndogo. Mimi nilifanya album ilikuwa nzuri pia, ilitumia miaka mitatu, miaka mitatu almost miaka miwili na nusu mitatu. Kwa naheshimu kila mtu ambacho amekifanya kwa sababu najua kazi sio ndogo.
Sema na kule kwenye movie unabamiza sana mawio Barnaba, umeonyesha side nyingine ambayo pengine hawakuwa wanaitambua mashabiki zako.
Unajua sasa maisha jinsi yalivyo, tunacheza kote kote. Kitokea kulia unapiga, kushoto unapiga, as long as mkono unaenda kinywani na una perform vizuri. Na nashukuru watu ambao wamenipokea kwenye industry ya Bongo Movie. Na niwaambie tu I'm official actor. Kwa hiyo kazi wanayo 2025, nina mpango wa kurelease pia movie yangu inaitwa Kigori. Na mimi sio tu kama nimevamia, watu wanaojua historia yangu, mimi nilianza kuwa actor kabla ya kuwa mwimbaji, afu Ruge ndo akanirudisha kwenye muziki. Kwa hiyo ni sehemu zangu zote nacheza vizuri. Shout out to Gabo Zigamba na Gabs Media kwa kunipa nafasi. Shout out to team nzima pia na mention, lakini Azam TV na watu wote ambao wameweza kunipa nafasi na wanaohitaji wakaribie tu, red card imechangamka japokuwa kazi wanayo, yeah.
Mara baada ya unaachia ngoma yako okay, ulitanguliza statement ya kuchagua na inakupa wakati mgumu, huku kazi, huku ndoa, mashabiki. Kuna namna inakuletea usumbufu mziki wako na maisha yako.
Hainiletee usumbufu. Challenge ndogo ndogo zinatokea, lakini hainiletee usumbufu. Watu wanachotaka kujua tu walinifahamu kupitia mziki, waendelee kunisupport kwenye mziki. Haya mengine hata sisimizi wanayo. So let's keep support our good music always, and this is Mopao on top. Kama ni mapenzi hata nzi wako kwenye mahusiano. Kwa hiyo let's focus na mziki mzuri. Hivi vingine it's ups and downs vinatokea. Bahati mbaya sisi ni vioo vya jamii, vitu vikitokea vidogo vina speed out kwa kubwa. Sorry kwa yote ambaye anakwazika, lakini let's keep support our good music always.
Sasa tuna siku 20 za kumaliza mwaka hapa.
Barnaba huwa hupoi, tunaweza tukashangaa tu tumekaa wiki ukasikia jamani asitoe msanii mwingine yoyote ngoma hapo kati nakuja.
Yale ni maneno tu, napenda kuchallenge watu. Lakini mimi ni mtu ambaye natangulizaga vitendo kuliko maneno. Watu wasiakoti maneno yangu sana. Ni mtu ambaye nimeamua kuchukua mitandao kama sehemu ya jokes sana, sio kama serious. Unajua life is not serious, hutaki kuwa serious sana. Kuna muda let's having fun, eh? Tukipata time, maisha ni mafupi sana. Kwa tufurahi, to enjoy. There is no be serious kila kitu. Lakini you guys nawapenda sana. Tumebaki siku 20 kweli, lakini congratulations to the all medias, presenters, mnafanya kazi nzuri. Mnatunadi sana, lakini pia mpunguze umbea, peleke vitu vya maana, maana na nyinyi mmekuwa mna content zimezidi sana. Lakini all I know, you guys did very good job. Let's keep support entertainment. Game yetu iendelee kwenda mbele, tukue entertainment ikue, media zikue, wasanii wakue, na end of the end let's get some money and priority, royalties, revenue, kila mtu afanikiwe kwa different angles. Hicho ndio kitu tunataka kutengeneza strategy. Na kama balozi wa haki miliki na matumizi ya nyaraka za haki za wasanii, jitahidini sana presenters pia kupush wasanii wenu, kuwasemea pia mazuri. Yes, let's keep support good work.
Sawa sawa. Kwenye hilo hilo mi naomba pia tuende kwenye kumalizia hili. Uzuri tukikutana miezi ya 12 tunapenda kuuliziana masuala ya list ambayo wewe unaikubali kwa mwaka 2024. Kama itakupendeza Barnaba, tunaweza tukapata top hata 5 ama 7 ama 10 ya ngoma ambazo unazikubali mpaka leo hii ambayo tunazungumza hapa.
Ngoma yangu ya kwanza naipenda ni Busu namba 1, Barnaba featuring Yami.
Hiyo sio remix.
Ni original.
Original.
Original. Original na remix yote kwa jumla. Kwa sababu ndio nyimbo moja. Lakini namba 2 ni ngoma Zuchu ile Utaniua. Wewe utaniua niua. That's number 2. Number 3 ni ngoma ya Ibla.
Dharau.
Kitanda kizuri baby na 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 ila hapa. Nishike hapa. Sasa naipenda namba 3. Namba 4 ni ngoma ya Jay Melody ile nini, ui au jui na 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 au jui kama bala ngoma ya Jay Melody. Na namba 5 ni ngoma yangu ya Diamond Platnumz inaitwa Koma Sava. Hizo ndio top 5 zangu.
Hizo tano kali za Mopao na wasanii
Hizo tano kali zangu 2025. Na wasanii kijumla wote nawapenda. Wasanii wote nawapenda, hususan new generations wote nawapenda. Siwezi mention mtu mmoja, lakini wasanii wote unaona wanafanya vizuri, mimi kwangu nawasikiliza na nawakubali sana.
na aliyokosha mwaka huu.
Wote wamenikosha kwa sababu kila mnayemwona amefanya vizuri, nitakuwa mnafiki nisema simsikii mtu au sisikii ngoma nzuri. Unaiona nyimbo nzuri wote unajua imenifikia na nimeisikia. So watu wanafanya kazi nzuri sana na wananipa challenge ya mimi kufikiria kufanya kazi nzuri. Yeah.
Sasa tufunge na hili kwa ushauri na saha pia kwa wasanii wenzako.
Yeah.
Barnaba, wewe ni mzee wa ndoa bwana Barnaba. Yaani wewe ukitulia kidogo ukiona sasa hivi bwana mimi wewe unapenda stara na heshima Barnaba. Wasanii wenzako wengi pengine labda wanahofia kila siku kuachana, kugombana mitandaoni, mara wamerudiana na nini, tunayaona sana. Mara washabiki tena imefika hatua wanawapangia wasanii wao mahusiano akina Harmonize na wengine. Tunaomba ushauri kwenye ile ama neno lako kwenye ile.
Siwezi kuingilia mambo hayo, unajua mahusiano ni vitu private, lakini all I know, mtu anapopenda sehemu ana uhuru wa kuchagua, na mapenzi yana nguvu kuliko shilingi. Kwa ninaheshimu sana nikiona mtu anateseka na hisia zake, kama mdogo wangu Harmonize anavyohangaika na uba lake. Na nimwambie tu na wananchi wajue tu ana haki ya kumpenda mtoto anayemtaka. Akimrudia Kajala sawa, akirudi kwa Poshi sawa. Yeyote atakayemchagua ana uhuru huo, kwa sababu mapenzi ni kitu ambacho mtu hapangiwi. Na sina cha kumshauri mtu yote kwa sababu hivyo ni vitu private sana. Kiniambia kuhusu muziki, ninawaambia tu wasanii wenzangu wafanye kazi nzuri. Game imeendelea kuchangamka, muziki ni ajira kama ajira zingine. Nowadays watu wana keys na viraka vya shida zao na maisha yao kupitia muziki. You guys, let's keep good work. Yes, yeah.
Barnaba, big time, shukran sana.
Nashukuru sana wallahi.